Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba usikilivu mwema tuweze kuyajadili yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kuna msukumo ambao Rais William Ruto anapewa ili kuwafuta kazi mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya. Msukumo huu ambao Rais William Ruto anapewa, anaelezwa kwamba zile nafasi 7 za mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya zipeanwe kuelekea sehemu tofauti tofauti za Kenya, lakini mlima iweze kuachwa kwa sababu wamekataa kuimba tutam. Sasa watu wa Mlima Kenya wameanza kupewa vitisho. Jinsi ambavyo unaona hapo, kuna huyu mwenye anaitwa Zeph Chepkwony akaweza kumwandikia William Ruto hivi: Dear President William Ruto, it is time you reconstitute your cabinet. Divorce has been declared. These 7 individuals are toothless dogs in Mount Kenya. They can't neutralize Gachietha's venom. Mimi nafikiri Gachietha wanasema kwamba ni Gachagua, sio mimi nimesema, ila ninasoma kile ambacho kimeandikwa. Nothing compared to PS Omolo. These 7 individuals are likely spilling the beans on the enemy's ground. Take those 7 positions and give it to Kenya Coast, Nyanza, and the Northeastern. You can give me health or ICT. Let them people go. Huyu unaona mpenzi mtazamaji, anamweleza William Ruto kwamba mlima imekupea talaka. Mlima imekupea talaka. Sasa kitu kilioko, wanyang'anye zile nyadhifa zote ambazo umewapea. Peana kuelekea kwa sehemu zingine za Kenya. Kwa sababu amemwambia kwamba ni wakati sasa kuunda upya baraza lako la mawaziri. Mgawanyiko tayari umetangazwa. Aswa watu 7 ni kama mbwa wasio na meno katika eneo la mlima. Hawawezi kukabiliana na sumu ya Rigathi Gachagua. Hawawezi wakalingana hata kidogo na Principal Secretary Raymond Omolo. Akamwambia kwamba inaonekana hawa watu 7 mawaziri wanaweza kuwa wanatoa siri kwa upande wa maadui. Inaonekana anamuita Gachagua na upande wake wa Kenya, kwa upande wake wa opposition kwamba wao ni maadui. Sasa akamwambia chukua nafasi hizo 7 uzigawie maeneo kama vile Pwani, Nyanza na Kaskazini Mashariki. Na mnaelewa wale mawaziri ambao huyu bwana ameweza kusema waweze kufutwa kazi ni Alice Wahome, waziri wa ardhi, makazi na maendeleo ya miji; Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo; William Kabogo, waziri wa ICT na uchumi wa kidijitali; Lee Kinyanjui, waziri wa uwekezaji ukipenda biashara na viwanda; Geoffrey Ruku, waziri wa utumishi wa umma; Eric Muuga, waziri wa maji, usafi wa mazingira na umwagiliaji, pamoja na Mercy Wanjau ambaye ni katibu wa baraza la mawaziri. Sasa mpenzi mtazamaji, Huyu bwana Zeph Chepkwony anasema kwamba hawa mawaziri saba wameshindwa kudhibiti sumu ya Rigathi Gachagua eneo la mlima. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele, like video. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kiendelee kukupea taarifa kwa utendeti. Tafadhali like video, ninakuomba. Hiyo ni njia moja ya kuweza kupromote na kukubali kazi ambayo ninaifanya. Karibu tusonge mbele. Sasa kuna sababu ambayo inafanya wale watu ambao wanataka William Ruto aweze kupata two term. Kuna sababu ambayo inafanya wao wanaamini kwamba hawa mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya wameshindwa kazi. Mimi ninafikiri kulingana na katiba inasema kwamba mawaziri hawapaswi kuhusika kwenye siasa. Mawaziri wanapaswa kuketi kwa afisi na kuratibu kuwafanyia wananchi maendeleo. Lakini unaona hawa wendani wa Rais William Ruto wanataka mawaziri watoke kwa afisi, waache kuwafanyia wananchi kazi, waende mashinani waanze kumuuza William Ruto. Unaona hawa wendani wa Rais William Ruto wanaeleza kwamba hawa mawaziri saba kutoka eneo la Mlima Kenya wameshindwa kumdhibiti Rigathi Gachagua. Ndiyo, sasa wameweza kukubali kwamba yule mtu ambaye walifikiri kwamba watamuondoa madarakani Rigathi Gachagua, alafu asaulike chini ya wiki 2, amekataa kusaulika, na ndio huyu anawapea baridi, anawapea uoga mpaka imebidi mawaziri hawa kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kutishiwa. Kwa hivyo hawa wanasema kwamba hawa mawaziri wameshindwa kumdhibiti Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Sasa nina imani kwamba wamekubali Rigathi Gachagua ni moto wa kuotea mbali. Wameamini kwamba Rigathi Gachagua si mtu wa kuchezewa. Lakini hawa wanataka kwamba hawa mawaziri waende vijijini, waende waanze kutusiana na Rigathi Gachagua, waanze kukimbizana na Rigathi Gachagua. Kuna kitu kimoja ambacho hawajui kuhusu siasa za mlima. Number one, Mount Kenya ikikupenda imekupenda. Number two, Mount Kenya ikikuchukia imekuchukia. Number three, Mount Kenya wakiamua kwamba watakupigia kura watakupigia. Number four, Mount Kenya wakiamua kwamba hawatakupigia kura wameamua. Sasa ukiona wakianza kushauriana kwamba hawa mawaziri wanyang'anywe nyadhifa zao, wamekwisha gundua kwamba hawatapata kura hata 100,000 kutoka Mount Kenya 2027. Sasa ninafikiri kwamba hivi ni vitisho ambavyo wanapea hawa mawaziri ili watoke kwa afisi waende kumuuza William Ruto mashinani upande wa mlima. Na mnaelewa eneo la Mlima Kenya ndilo liko na kura nyingi sana katika taifa letu la Kenya. Sijui kama unanisikia mpenzi mtazamaji. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa, na kitu hichi ninaelekeza aswa kwa huyu ambaye ameweza kuandika ujumbe huu. Mount Kenya, viongozi hawapei wananchi mwelekeo, ni wananchi wanapea viongozi mwelekeo. Sijui kama nimeweza kuweka hiyo kauli vizuri. Eneo la mlima, viongozi hawaambii wananchi kwamba sasa tuingie upande wa William Ruto na wananchi wakawafuata. Hapana. Eneo la mlima siasa ni tofauti. Wananchi wakikuambia kwamba ni one term, itabidi viongozi wote waingie one term. Wakisema ni two term, itabidi viongozi waingie two term.
Let me tell you the reason as to why these cabinet secretaries from the mountain are required. It is because they know how the mountain operates. Mlima hauwezi ukailazimisha wafanye kitu, wanafanya kwa hiari yao, na hawa viongozi wanajua fika kwamba Mount Kenya ni watu ambao wakiamua kukuchukia wamekuchukia. Na sasa hawa viongozi inaonekana kwamba wamekwisha soma ground. Hawa mawaziri saba wamekwisha soma ground na wamegundua kwamba ground yote ni one term, na ndio maana hawataki kujisumbua kupitapita kwa ground kumuuza William Ruto. Number two, baadhi ya hawa mawaziri yaweze ikawa kwamba wengi wao wanataka kwenda kugombea viti mbalimbali katika uchaguzi ujao. Kwa hivyo hawataki kuonekana kama wamechukua mirengo mapema. Watu wa mlima wameweza kupea William Ruto tumbo joto na serikali yake. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.